Mi naitwa Shawn Muga, Shawn Muga Omondi. Mi ni artist wa kuchora, pencil, painting, yeah, in general to anything to do with art nafanya. To me mental health ni the things zenye mtu ana go through, inaweza kuwa psychologically, vitu kama stress, anxiety, depression. Yeah, naweza sema to me that's how I understand mental health. Journey yangu ya mental health imekuwa 1 to 10, 5 hapo. Nakumbuka when I was young sikuwa najua mental health vizuri, sikuwa na understand vizuri, and nilikam kurealize nilikuwa na go through mental health, but in real sense at that time sikuwa najua ni mental health problem. Kitu kama when I was growing up, hiyo with my parents unapata wanakuwa na disagreements kwa hao, hiyo arguing and maybe unapata sometimes fighting inafanyika. So ilikuwa inani affect both at home na pia shule. Unapata kwa nyumba sina peace, nikienda shule pia I'm not in peace. Na ukipata sasa ina affect nini, inaitwaje, results zangu. So unapata si perform, si concentrate vizuri. So it was affecting me that much. Yes, kuna watu wenye wamepitia the same, both in my family, like my cousins, some of them, na pia some friends wenye ulikuwa unapata some, tukipiga stories unapata ana open up, anasema that's when na realize, oh, kumbe pia kuna mwenye anapitia the same thing yenye mimi napitia. But sasa kenye mimi sikuwa nafanya, sikuwa na open up, ilikuwa tu ndani yangu. But I was sure that kuna mwenye pia anapitia the same things, both at school wenye ni mabeshte zangu na pia family, cousins. Nzumari, nakumbuka I had a friend from Daima, yeye ndo aliniintroduce kwa Nzumari. Tulikuwa tunasemanga tu, manze tumemaliza high school, hatuna job, tunatembea tembea, tunaenda hadi kwa moteli kutafuta job, tunapata hakuna job. So beshte yangu mwenye alikuwa Nzumari, Sara, na tulikuwa pia na Masden, na Sara alikuwa na Eve, hao walikuwa washa join Nzumari, but mimi na Masden hatukuwa tumejoin, but we are in the same church. So venye walisikia tunaongelea about kutafuta job and stuff, wakatuambia sisi ni art, tuko na art ndani yetu na kenye wanafanya hapa Nzumari it's all about things to do with art. So tukawaambia mimi naweza kuwa interested, na tuka create time, tukakam, tukatembea hapa, wakatu take through what takes place na everything yenye wanafanya, tukafeel tuko interested. Na ilichukua some few time like weeks ndo watufunze things to do with puppetry, na pole pole tukalearn, tukaanza kuitwa pia, tukajiregister like members, tukakuwa members na tukaanza kuenda for outreach. Na inaweza sema Nzumari imetusaidia hapo kwa art, imenisaidia personally mimi hapo kwa sikuwa najua how to work na puppet. Alafu another thing ni pia Nzumari as a whole imenisaidia in terms of side yangu ya kuchora, imenifanya nimemeet na artists pia huko kama kina Kolo, kina Musa, wenye wamenisaidia sana kwa skills za kuchora. Utapata pia through Nzumari kuna some places zenye nimetumwa, like kuna yenye niliorganiziwa na niliconnectiwa na program manager wa Salama Center, akaniambia kulikuwa na event inafanyika Chiromo, yeah, and it was all about art. So tukaenda and I got to meet new people, big people, kulikuwa hadi na Miss Kenya huko, walipeana stories zao za mental health. Pia mimi nilipata chance ya kuongea, nikawaambia journey yangu venye imekuwa, and it was nice. Nilipatana pia na new artists and some people wenye pia wana value art sana, walichukua contact yangu, na from huko nilipata few people like 3 wenye walicome through na waka make orders, na ilikuwa poa. Through Nzumari pia nilipata space yenye sikuwa napata home. Home sina hiyo chance ya kukaa free time, like niko tu na space yangu yenye naweza chora tu vizuri in peace, juu tuko wengi na mtu hii saa zingine anaweza mess na picha yenye nachora. So at least huku napata free space yenye kuna rooms zenye naweza tumia na nachora tu in peace anytime yenye nataka, any day. Kenye tu naweza ambia vijana au ma age mates wenye wako huko nje, Like sana sana speaking to wenye pia wako into art, naweza waambia tu wazidi ku work hard kenye in whatever zenye wanafanya, wasi give up in life so long as bado unaamka asubuhi na unapata, so long as unajipata umeamka asubuhi, hiyo ni reason enough ya kuendelea kufanya kenye unafanya, hoping that one day kila kitu itakuwa poa. Na in life ni life haiwezi kuwa too smooth, kuna ups and downs, but in every situation yenye una go through, so ifika point ya ku give up na ku decide ku make decision mbaya, wewe zidi tu kujikaza. Wenye wako talented in art and everything, art ni patience and all that, wazidi tu kujikaza na wasiseme hakuna job, wasikae kwa hao, wasifanye lack of job wafanye waingie into theft cases, drugs, hizo pia zitawa waste sana. Juu kama mimi basi ningeingilia drugs pia singekuwa nimefika mahali nimefika in art.